Zipo aina mbili za muujiza. Yesu alibahatika tu kufanya miujiza 96 kwenye Biblia. Ipo mingi ambayo haikuandikwa, lakini ambayo iliandikwa ni miujiza 96.
Lakini iliyoandikwa ni hiyo 96.
Lakini hiyo miujiza 96 ipo ya aina mbili tu na ambayo mwanadamu anaweza kufanya. Kuna muujiza unaitwa ordinary miracle, yani muujiza wa kawaida. Alafu kuna muujiza unaitwa extraordinary miracle. Sasa muujiza ulio wa kawaida ni upi? Unakuta Madevu unashukuru, namshukuru Mungu Bwana nimepata kazi Wasafi. Kwako ni muujiza kwa sababu ulikuwa Lakini huo muujiza wako ni wa kawaida kwa sababu hapa Wasafi kuna mtu anaweza akafukuza kazi.
Kwa sababu sikuwa natarajia, na sikuwa na refu.
Kwa hiyo hata akisikia wewe unashukuru Mungu kwamba amekupa muujiza, haimshtui.
Poa.
Unaona? Kwa sababu yeye anaajiri.
Ni vitu vinavyowezekana.
Unaona? Kwa hiyo ukiwa unamshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu amenipatia, amefanya tendo kubwa sana kwenye maisha yangu. Sijala. Kuna mwingine anagawa chakula kwa watu. Kwa kwake alimshtui. Huo ndio unaitwa muujiza wa kawaida. Na ndio maana Zakayo wakati anasikia watu Yesu amewatendea, Yesu amewalisha chakula, anasema wale si maskini. Wale maskini.
Hao maskini tu hao.
Ndio maana, wale ni maskini.
Wale kwangu misosi kibao.
Eti sijui Yesu amemponya mgonjwa, anasema wale si hawezi kwenda Aga Khan, hawezi kwenda wapi.
Hawana hela hospitali.
Unaona, anaona kama vile Lakini siku aliposikia Yesu amemfufua Lazaro, akasema no, ikatengeneza attention kwake kwamba anatamani muone huyu mtu.
Alikuwa anachukulia poa. Oh, hii ni kitu kingine tena hichi.
Sasa huo ndio muujiza usio wa kawaida.